Inakuwaje brother?
Ah, poa mwanangu.
Wanakuita nani?
Jose.
Kutoka wapi?
Tuka Kilimankodo huko Mwangulu huko Lungalunga sehemu za Lunga.
Tabia gani kama unapita feri uipendi kabisa?
Ah, tabia ambayo siipendi pale feri ni msongamano tu pale, utawapata wengine watunyanyasa, je kama kama ndio kusema pale. Sasa utapata yaani hatuko huru, yani hatuko huru.
Sema watu wanakusema unako pale.
Tuko pale tunasemwa semwa sana pale, sasa tupende hiyo tabia.
Yakera sana.
Tukera.
Safi sana. Vipi brother, unaitwa nani?
Naitwa Marondo ya Nyoka from ghetto home nyumbani.
Marondo ya nyoka.
From ghetto home nyumbani.
Nimekubali. Tabia gani kama unapita feri uipendi kabisa?
Mimi nachoka sana pale kwa banda tu kwa masaa 3 pale, feri zaja zikienda kama feri tatu zabeba magari, sisi tunaambiwa hatulipi, tuwaikwa pale kwa banda masaa 3 pale ndio tuvuke. Hiyo kitu inaniuma sana.
Haipendezi kabisa.
Pia mimi nifika pale, mimi kazi yangu beba beba mchukuzi, lakini naikwa pale masaa 3 kabla sijavuka mwanangu.
Na siku yaenda.
Siku yaenda hivyo, ukivuka tripu mbili basi hapo. Na nategemewa pia mimi.
Safi sana.
Hiyo kitu yaniuma kabisa, tunaambia wapunguze tabia kabisa wa jamaa. Yeah.
Ukimaliza naye vipi brother?
Hii safi.
Wanakuita nani?
Naitwa Chris.
Chris kutoka wapi?
Kutoka hapa hapa feri.
Safi. Tabia gani uipendi kama unapita feri?
Ule msongamano wa pale feri, saa zingine kwenye bada, mara huko ndani ya feri unapata kuna feri ile abiria ile inastahili kubeba abiria, wapata inabeba magari. Sasa hiyo tabia huwa hatuipendi yani.
Ujambo mama?
Sijambo,
Wanakuita nani?
Mi naitwa Hani Abdalaziz kutoka feri.
Kutoka feri. Ni tabia gani yenye upendi kabisa kama unapita feri?
Tabia ambayo sipendi ndani ya feri, wanawake wakisimama wamebeba nyuma, wanaume wanasogea sogea, wanamwalia wanawake uchafu, na alafu pia wanaume wengine wana ujasho, ni wachafu. Kwa hivyo tungependa wanawake wanavukishwa peke yao, wanaume wanavukishwa peke yao. Hiyo tabia ya kera watu sana.
Sinya sana, yani wakikuona umebeba hivyo hapo nyuma nyuma.
Wanasukuma sukuma, wanakusukuma sukuma. Sasa hiyo tabia inatukera sana.
Sinya sana.
Na sinya, alafu kuna waizi wanakatia wanawake vipochi, wanaibia wanawake, alafu sisi tunabaki umaskinini.
Kwa hivyo wanawake wanasafiri peke yao.
Wanawake wasafiri peke yao, wanaume pia wasafiri peke yao.
Washaipata hayo. Asante sana mama.
Asante.
Mama, wanakuita nani?
Sijambo. Wananiita kwa majina naitwa Maki Hadija kutoka Kwale.
Kutoka wapi? Kutoka Kwale. Ni tabia gani kama unapita pa feri uipendi kabisa ya kuchukiza?
Mimi pale feri kitu ambayo yanichukiza, wanaume wengine wanakosa wanawake nje. Sasa ile feri imejaa, utapata mtu amefungua zipu muone, ukishtukia kule juu mtu ashamwaga huku nyuma. Na ashanikojolea huku nyuma.
Ashakojolea tayari.
Na ukiangalia shida kubwa yasababishwa na feri. Wazapata feri na magari matano inaenda bila abiria. Hii moja ambayo nayo ni moja, watu wamefurika mpaka huku juu. Ndio watu wanasukumana sasa. Msukumano ule ule ndio utapata mtu yuatoa zipu ya kusukumiza. Wafanya tu kwamba anti huko nyuma basi kweupe, ukifanya hivi utelezo umejazana huko nyuma.
Ashakumwagia tayari.
Mwagia ndio tabia ndio waspendi kabisa yani.
Kera kabisa.
Yaani kera na yakera watu wengi. Wazaji wakojole mwanamke na wanaume wamejazana.
Washaipata.
Kwa hiyo bwana, hiyo tu ndio inatuumiza na inauma kila mtu.
Asante sana mama. Safi sana, ushapata ujumbe huo.